Kutoka shirika la Initiative for Progressive Change. Na leo tumekuwa na kongamano ya vijana tukishirikiana na shirika la Nawiri Child Fund na County Government Department of Youth. Tumekuwa hapa Saku Youth Empowerment Center ambayo ni facility ya serikali, lakini ya serikali department ya masuala ya vijana. Na leo tumeweza kuleta vijana pamoja. Hawa vijana ni kutoka Saku Youth Assembly members pamoja na Saku Youth Assembly affiliate members ambao pia wanakuwa wako kwa program ya Nawiri Child Fund wanawasupport. Na leo tumekuwa na mazungumzo kuhusu masuala ya vijana na changamoto ambayo inawakabidhi vijana na namna ambao wanaweza kuzunguka ile changamoto na waendeshe ajenda yao mbele. Na miongoni mwa zile changamoto ambao vijana waliweza kuzungumzia na iliweza kujitokeza ni kwamba kuna information gap ambapo kuhusu na masuala ya ugatuzi, devolved governance, the functions za ambao ziko katika devolved governance na pia na zile function ambayo bado hazijakuwa devolved, kuzitofautisha ni changamoto, na kuna pia changamoto katika vijana kujihusisha vilivyo katika governance. Unapokuta tumeweza kufanya kuwauliza wale vijana ambao wapo, wengi wao ambao wako na vitambulisho karibu wote, lakini si wote wako na wamesajiliwa kama wapiga kura, na hii inaonyesha kwamba participation yao ama kujihusisha kwao katika governance na ku election, kuchagua viongozi, si vilivyo ama si kikamilifu, na decision making hawako katika ile decision making, na hizo zote imetokamana na changamoto ya kutojua ni haki zao, civic roles zao ambao wanastahili kuitekeleza. Na pia kuna changamoto za wale ambao wameguzia ya drugs and substance abuse, na wanasema ziko zinapatikana hizi drugs kwa urahisi sana, na kuna wale ambao wanahusika na uuzaji za hizi drugs and substance, dawa za kulevya, wako na free hand, wako kila kona, na hizo zote zinachangia, inaifanya easily accessible to them. Na katika kuzingatia, kuzungumzia ama kutatua hizi changamoto, wamesema ni